Ukatili ndio umezidi, ubakaji upo, wamesema wenzangu kulawiti watoto unaendelea, na sisi tulisema leteni hapa mswada tubadilishe sheria. Mtu analawiti mtoto wako ni kwa sababu wakati mwingine hayatugusi. Mtoto analawitiwa, halafu mnasema huyu mtu anapelekwa kule. Tulisema leteni tubadilishe sheria, tuweke sheria kali kama wenzetu. Wanaume hao wanaobaka wahasiwe. Na mimi niliwaomba wakipelekwa kule. Jana tumewasifia sana polisi hapa. Wakipelekwa huko kabla hawajafika mahakamani washughulikieni. Kuna dawa, muwape dawa, muwahasi wale wakae hivyo hivyo, watatumia ile eneo lao kwa ajili ya kutoa haja ndogo tu. Muwahasi. Niwaombe waheshimiwa wabunge, tunaliona hili swala kama ni la mchezo, lakini haya mambo yanaendelea. Hebu tulete sheria sasa, tulete sheria. Haya mambo ya kubakana, ya kulawitiwa, tulete sheria kali. Tukifanya hivyo mara moja watu watashika adabu. Lakini tuje kwenye haya mambo ya maadili kawaida. Mavazi sasa hivi ni hovyo. Niwapongeze sana wasanii ambao mpaka sasa wao mavazi yao ni ya heshima, akiwemo Darasa, akiwemo Lady JD, akiwemo Ben Paul, wanavaa mavazi mazuri, lakini nyimbo mbaya na mavazi mabaya kwa wengine wote. Chukueni hatua. Sasa hivi ni aibu. Kuna wanawake wanacheza vigodoro, Dar es Salaam ndio inaongoza. Hivi kweli wanacheza nguo zile, nasikia zile nguo wanazilowesha maji halafu wanavaa ili sehemu zao zile zitingishike. Jamani, tunaona hayo kwenye maklipu. Serikali mko wapi? Kamata hao wanawake. Watu wanavaa nguo za ovyo. Na hii singeli imekuja vizuri, wameibadilisha, wanacheza ovyo. Mheshimiwa Bashungwa, saidianeni na Mama Gwajima. Kamata wale wanawake wote wanaocheza, wanatuaibisha, wanatuaibisha kabisa. Lakini kuna watu wanacheza, unaona kabisa hii ni sawa. Alikiba anavaa vizuri. Tunataka wanamuziki wanaovaa vizuri. Tunataka wasanii wanaovaa vizuri. Kuwa msanii, kuwa maarufu, sio kuvaa nguo za ajabu, sio kuimba nyimbo za matusi. Sasa haya mambo tukiwa serious right from the beginning, watu watajua Tanzania sasa iko safi. Kuna jambo jingine, maadili hayo hayo mmesema hapa.
Habari wateja wetu wazuri wa tablet zetu Tanzania. Tumerestore tablet yetu pendwa ya KD55 yenye kioo, display inchi 8, uwezo wake ni GB 256 na RAM 8. Inatumia laini mbili, macho matatu pamoja na cover lake ambalo ni gumu, ambalo linasaidia ili isiweze kuvunjika kwa urahisi. Sasa mtoto anaweza kutumia kama simu au kuwasiliana na wewe mzazi, lakini pia inakujia na game kibao, katuni na programu za kutosha kwa ajili ya yeye kuweza kujifunza. Lakini pia ina zawadi kemkem kama saa, ufutio, penseli na nyinginezo nyingi. Wai ofa yako ambayo utaipata kwa shilingi 180,000 tu. Kwa mawasiliano tupigie nambari zetu ambazo ni 0759591123. Tunapatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam na pia tunafanya delivery katika mikoa yote. Usijisifu wewe mzazi kuchezea vifuu, mfanye mtoto wako afurahie utoto wake.